Yes, bana, mambo vipi? Imani yangu uko poa kinoma noma. Band of 5 episode 2 mzigo huu hapa mwanangu. Sasa hivi ni mwendo wa kubandika bandua, yani ni mwendo wa kuchomeka na kuchomoa, ni hatari sana mwanangu. Wewe andaa bando tu afu ukae chini utulie kabisa. Mimi nikupe story mwanzo mpaka mwisho. Episode 1 tushaichapa, kama hujaicheki hapo chini nimekuwekea link babu. Nenda kaicheki ujue tulianzia wapi, sasa hivi tumefika wapi. Hii hapa ni mzigo episode number 2. Sasa tuliishia pale ambapo Ivy amekutana kwa mara ya kwanza kabisa na Catherine ambaye kwa muda huu anajifanya sasa yeye ndo mama yake baada ya mama yake kusepa zake nini kupotea. Umeona? Sasa Catherine anajifanya kwamba ndo mama yake nini, na mama yake alikuwa anaitwa Cassandra. Mwanangu, mzigo ni mtamu kinoma noma. Tushachapa episode 1. Nenda kwenye description box hapo chini nimekuwekea link, utaenda kuicheki mwanzo mwisho afu utaelewa kwa nini tumefika mpaka hapo. Sasa hii episode 2 mwanangu, mimi sianzie kule kwa kina Ivy, tunaanzia hapa. Ni siku iliyofuata baada ya Nora kupata kazi zake katika Casa Editorial kwenye ile kampuni moja ya fashion pamoja na kutengeneza mamagazine na kufanya kazi na watu maarufu kinoma noma. Sasa hii ni siku ya asubuhi kabisa, ni siku ya kwanza saa 12. Mwanangu, hivi unajua mzuka wa siku ya kwanza kabisa umeshaajiriwa nini, unaambiwa kesho njoo kazini, mzuka wake asubuhi mapema. Asubuhi mapema mwanangu, ushajidamka nini? Si kazi haija kuchosha kwa moni. Yaani jogoo wewe ndo unamwamsha. Nora huyu hapa mwanangu kashajiamka nini fresh kabisa, anajicheki kwenye kioo pale anasema yes, tulia, tabasamu kama lote mwanangu. Sema hapa nyumbani anafahamika Nora, akifika kazini Zara. Si alitumia CV za Zara, umeona? Tulia hapo sasa, mimi tuendelee na mzigo huu hapa. Basi Nora ameshajiandaa pale, sema anataka kutoka hivi. Anamchiki mama yake, mbona ameamka afa amelala tu pale kwenye kochi, inabidi amfuate pale amuulize, mama vipi, mbona leo huendi kazini? Mama akinyonge nyonge anaamka anaambia, mwanangu mimi leo naumwa, najisikia kichwa naumwa. Nora kumshika hivi kichwani, mama akachemka. Sasa wewe unafikiria nini? Kweli Nora aende kazini au amsikilizie mazake? Ambia mama, mimi nataka niende kazini. Sema mama naomba usijali mwanangu, nenda tu kazini kwanza. Si unajua ni siku yako ya kwanza, kwa hiyo nenda kazini kwanza, kajali kazi kwanza. Nora akasema kweli niende? Mama akasema nenda mwanangu, wewe usijali. Nora kusikia hivyo afu sinamzuka na kazi nini? Umeona? Akamwambia basi mama mimi naondoka. Huyo kasepa. Haya, asubuhi hiyo hiyo huku napo nyumbani kwa kina Ivy, Ivy ameshaamka ile asubuhi nini, anaandaa breakfast pale. Sasa Catherine huyu hapa mwanangu, naye anatoka zake chumbani eti ananyata, anataka amkimbie Ivy. Si unajua sio mtoto wake, anaogopa kushtukiwa. Maana hapa anajifanya kama ni mama yake ambaye kumbe yeye sio mama yake. Hasa ananyata hapa. Ivy anamwangalia, anamuita mama. Ivy anajua huyu ni mama yake bana. Anamuita mama, vipi? Mbona unanyata? Catherine anashtuka pale. Niambie, unasemaje? Mbona unanyata mama? Una shida gani? Mimi niko nataka niwahi tu kazini, si unajua leo nimeamka na kazi nyingi. Ivy anamwangalia, anashtuka. Mbona kama leo uko sawa? Mama una shida gani? Mbona kama uko sawa unanyata? Na kila siku tunaondoka wote, sema leo mbona kama unataka uniache afu unanyata unaondoka. Catherine anaanza kujikanyaga pale, si ajui ajibu nini, umeona? Anajikanyaga kanyaga pale, anamwambia mimi kuna kazi, kuna mtu naenda kumwahi kazini, kwa hiyo utanikuta kazini. Huyo anasepa. Haya, Nora naye huyo na kibajaji mpaka pale kazini kwake. Sema Nora anatokea mbali kinoma noma mwanangu. Kwa amefika pale kazini muda umeshaenda. Ameshuka tu kwenye bajaji mwanangu, kucheki vizuri. Pale getini pale anamuona Ivy kasimama, we anaanza kujifikiria pale, sasa naendaje endaje? Anamuogopa, si unajua siku ya kwanza alimzingua Ivy, mtoto wa bosi bana, kwa alimzingua kwamba sisi wewe hapa tukuajiri. Nora akaajiriwa na mazake. Sema Mrs. Cassandra aliyemwajiri Nora ambaye ndo mamake Ivy, sasa hivi hapa hayupo, kasepa, yuko pacha yake ambaye naye ndo anajidai kwamba ndo Cassandra. Umeona? Da, mchezo ni noma sana. Sasa atachelewa kazini Nora, inabidi tu aingie mwanangu. Anaingia pale anamsalimia, sasa hizi anataka kusepa hivi, kanamsimamisha, we we we, njoo hapa, njoo hapa. Hivi nikwambie mara ngapi? Sisi hatukutaki hapa kazini. Nani kwambia uje kazini? Nora sasa inabidi ajitetee pale, umeona? Anambia mimi ninajiona Mrs. Cassandra ndo aliniambia nije kazini. Wewe ukutaka kunisikiliza mimi nilivyokuwa na vyeti vizuri. Nani kasema wewe uje kazini? Sisi hatukutaki. Ili anasema sema hivi, Catherine naye huyo hapa anafika anawakuta pale, vipi? Ivy sasa. Sasa anajua yule ni mama yake, umeona? Anaanza eti mama, eti mama, huyu ulimwajiri, ulimwajiri huyu. Maana huyu Nora aliajiriwa na Cassandra ambaye yeye hayupo hapa. Hasa Catherine hajui huyo mchezo, afa anaitika, nani kuajiriwa? Kumwajiri nani? Nora anaitikia, mama, shikamo, ni mimi uliyeniajiri jana, nimekuja na zile CV zangu, uliniambia nianze kazi leo. Catherine hajui sasa, umeona? Hajui hata nini kilifanyika. Sema inabidi aitikie kwa kusitasita pale.
Ya. Okay, nimekuelewa. Sawa. Okay, ndio umekuja? Nimekuja. Haya, nendeni kazini. Ivy kusikia vile anaanza kulaumu. Mama, sasa kwa nini mama ajili? Kelele nyingi mwanangu akadada sijui kakuja yani. Yani kana wivu hatari umeona? Catherine anamwambia we sikiliza, mimi nikiajiri mtu hakuna mtu ambaye atakaniambia niache kuajiri, sawa? Hii ni ofisi yangu, haya wote kazini. Catherine huyu anaingia ndani afu kadem kanaanza kulalamika, kanamtishia mwenzake akiwa anaenda. Catherine kufika ofisini mwanangu anajilaumu kinoma. Mwanangu, hii ni siku ya kwanza tu lakini show ambazo ameanza kuzipata humu ndani ni noma, zinamchachafya kinoma. Anaanza kujilaumu kwa nini alikubali kujifanya yeye ni Cassandra bana. Umeona? Japokuwa ni pacha yake, sema do ni noma, ananyoka humu ndani. Mara kidogo Ike anafika hapa, umeona? Anashukuru kinoma. Ike, ulikuwa wapi? Mimi nilikuwepo, ndo nilikuwa nakuja kazini. Ungewahi, mimi nilikuwa nakupigia hapa. Kuna shida gani kwani? Yani kwa kweli mimi siwezi kama nitaendelea na hii kazi kwa kweli. Yani yule mtoto atajua kabisa mimi sio mama yake. Kwa nini unasema hivyo? Asubuhi nimejitahidi kabisa kumtoroka na nyata hivi akaniona. Ike akamwambia sasa sikiliza, kwa nini unamtoroka? Kwa nini unamtoroka? Usimtoroke, ulitakiwa umbebe kwenye gari uje naye. Ndio Cassandra anachokifanyaga hivyo. Sema da, mambo yanaanza kuwa magumu humu ndani. Haya, muda si mrefu nini? Catherine tayari ameshaka kwenye kiti pale. Mara kidogo secretary anakuja anamletea mafaili pale. Sema Catherine, inabidi sasa aanze kuyafuatilia kwa undani. Si unajua ndo kabisa ofisi. Anaanza kumuuliza pale secretary, haya ndo mafaili yote ya mwaka huu na mwezi huu, ndio hayo. Haya ndo mapato ya mwezi huu, ndio haya. Sekretari yake anamwangalia, mbona huyu kabadilika, ana shida gani? Pale Catherine anamwambia okay, sawa, nimeona. Sasa cha kufanya ni tena mafaili yote kuanzia mwaka juzi ya watu wote ambao tulishawahi kufanya nao kazi hapa niyaone. Sema sekretari anataka kuondoka hivi, inabidi asite kwanza, na anaanza kuuliza, Cassandra, samahani, mimi na swali kidogo. Swali gani? Mbona umebadilika sana? Nimebadilikaje? Mbona mimi niko poa tu? Hamna, umebadilika sana. Maana ni mara chache sana nakuona unafanya kazi kama hivi. Mara nyingi sana unakuwa unaniachia mimi kazi tu ndo nifanye, lakini leo nimeshangaa unafuatilia mpaka mafaili ya watu wa miaka kadhaa iliyopita. Ndio hivyo, si unajua tena kampuni yetu inaelekea kubaya, ndio maana nimeamua nifanye kazi vizuri. Sawa. Kumbe naye secretary anajua kwamba ni Cassandra, kumbe mwanangu sio Cassandra, huyu ni Catherine bana. Umeona? Haya, baada ya secretary kutoka pale, Catherine si unajua tena ndo mara yake ya kwanza, afu kuna wakati itabidi aongee na wafanyakazi wake, na wateja wake nini, kwa inabidi sasa ajiweke kama bosi bosi kweli, japokuwa hajawahi kuongoza kampuni kwa muda mrefu sana na kuongea na watu wakubwa kwa muda mrefu sana. Kwa pale anasimama nini, anajiweka sawa nini, anaanza kujirekebisha nini, afu anaanza kujaribisha kwamba anaongea kibosi bosi. Hello, mimi niko sauti mara ya kwanza haitoki, anaona hamna, anajirekebisha tena. Hello, hakuna kitu mwanangu, sauti inazingua mpaka wakati fulani hivi anapatia kinoma, afu anatabasamu anakaa chini. Umeona, kumbe kuna staili mwanangu za kuongea kibosi. Kijifanya fanya hapa tutakugundua babu. Haya sasa muda wa kazi sasa umefika pale, wameshakutana Zara, Ivy yuko hapa, yuko Oliver pamoja na Efe wako hapa timu kabisa, umeona na HR wao ambaye pia ni secretary pale. Secretary anaamka afu anawaambia jamani, sasa huu hapa ndo muda wa kazi. Kazi iliyopo mbele yetu ni kutafuta msanii mkubwa sana ili tuweze kuongea naye ili aweze kufanya kazi pamoja na sisi, tumweke kwenye magazini yetu. Kwa hiyo juu chini, jamani, jitahidini kutafuta msanii mkubwa ili tuweze kufanya naye kazi pale. Secretary kusema tu vile, Ivy huyu hapa kakaamka mwanangu, umeona, kakasema
Madam samani, mimi nimeshampata msanii mkubwa na nimeshaandaa pendekezo, tutaenda kumfuata ili tuweze kufanya naye kazi. Anaitwa Niniola. Pendekezo langu hili hapa.
Kanampa pale mada, umeona videm vya hivi ni noma babu, ni noma yani, kanataka sifa, umeona, kanataka sifa ni kenyewe ndo kaonekane yani, afu kanakaa pale kanawaangalia umeona bwana. Haya, secretary anampongeza pale, anasema oh, safi sana Ivy. Okay, kwa sababu wewe ndio umeleta task ya kumfuata huyu Niniola msanii mkubwa, basi wewe ndio utaongoza hiki kikosi chote kwenda kufanya hiyo kazi. Haya, kila mtu aondoke aende akafanye kazi. Basi wanaachana pale, HR anasepa, basi wanabakia pale wanne. Hey, Ivy anaamka na gazi karatasi anamgea Oliver fresh kabisa, afa anamgea na Efe. Kenye kanamwacha Zara. Sasa Zara anasema vipi, mbona mimi umeniacha? Kanasema wewe,
mimi si ndo kiongozi kwenye msafara, mimi ndo naamua nani aipate nani aache.
Sasa Efe anamtetea pale, anamwambia sikiliza, sio fresh mwanangu, si unajua kabisa huyu ni mgeni hapa, kwa nini usimgee? Kwani yeye yuko kwenye timu, si umgee tu hiyo karatasi mwanangu. Kanazingua, kanaringa aka, ni noma. Oliver anafikiria afu ile kitu mwanangu yeye mwenyewe akipendi, umeona, akipendagi kabisa kile kitu yani, basi tu. Efe kile kitendo kinamuumiza sana, kinamwambia sikiliza Ivy, mimi nitafanya kazi na Zara, kwa hiyo kama vipi wewe endelea na Oliver.
Kakasema okay, hamna shida, mimi hii kazi tutafanya mimi na Oliver.
Si ndio Oliver? Oliver sasa hamna namna ya kufanya, mtoto wa bosi anuniwi babu, kinuna kazi huna. Oliver anabidi ajichekeshe pale. Aya, haina shida. Anakaa pale sema yani hamna basi tu. Si unajua wakati huo mzee Efe inabidi amtulize pale Zara, ambia sikiliza Zara, tulia tulia, tunakajua akaachana nako ndo kalivyo keu tu, achana nako, tulia tu. Umeona? Basi bwana, bila kupoteza muda Ivy na Oliver tayari wameshafika kwa yule msanii ambaye anaitwa Niniola. Ni msanii mkubwa kinoma. Wamefika hapo, wameleta pendekezo kwamba Niniola hawezi kufanya kazi na kampuni yao ya Cass Editorial. Wamefika mpaka pale, wametulia kabisa. Niniola huyo hapa, wanampatia pale nini magazine. Sema wakati fulani hivi Niniola ashawahi kufanya kazi na hii kampuni, umeona, kwa wanafahamiana kwa karibu, anamkabidhi ile proposal ili aweze kuisoma, anaipitia, anaiangalia na proposal anaiangalia vizuri. Sema Niniola mwanangu haijampendeza wala nini. Sasa mwanzoni kaivi kalimchangamkia kinoma noma mwanangu. Niniola kaiangalia. Sema kwambia jamani, sio siri, mimi kiukweli sasa hivi kuna vitu nataka nibadilishe, na hii proposal yenu bado sijaona kama inanifaa kwa kweli. Kupitia hii proposal yenu ambayo mmeiandaa, mimi siwezi kufanya kazi na nyie. Ivy sura imeanza kubadilika mwanangu, kameanza kumind eti, kanaanza kumbembeleza Niniola sijui ni nini, kelele nyingi mwanangu, kanaanza kupaka, kanataka kulia, kanataka kumng'ang'aniza pale. Niniola anasema hapana jamani, hii ni biashara, please naombeni muelewe, lakini mimi kukataa kwangu kusiharibu mahusiano mimi na nyie, sio? Oliver anasema basi Niniola tunashukuru, sisi naomba tuende. Umeona, akataki hata kumkumbatia, wakati mwanzoni kalimkumbatia kinoma noma. Akadem bana hako kanaongoza njia kanasepa. Oliver anasema akadem vipi? Umeona bana, ndio hivyo mwanangu, Niniola kachomoa nanga. Haya sasa kesho yake kazini mwanangu, asubuhi kabisa, secretary huyu hapa anasema jamani, haya tusikie maneno mazuri na ripoti nzuri kutoka kwa Ivy pamoja na Oliver. Oliver anamwambia bwana madam, Niniola alichomoa mzee, aligoma kabisa kufanya kazi na sisi. Secretary anasema vipi tena, mmemfanyaje? Ameongea mavitu gani huko mpaka amegoma? Anasema hamna madam, amekataa tu kufanya kazi na sisi. Anasema mambo tu yajaenda vizuri. Secretary anasema hapana, inabidi mfanye juu chini, lazima Niniola tufanye naye kazi. Sasa hapa inabidi tutafute njia nyingine ya kufanya naye kazi. Zara huyu hapa anasema madam, mimi nitaenda. Ivy kusikia vile anaanza kumind tena, anasema wewe uende ili iweje? Wewe uende iweje? Sisi amegoma kusaini na sisi wewe ndio kubali. Wewe hata ujioni kweli? Secretary anamwambia sikiliza Ivy, hapa hakuna kitu cha kupoteza, lazima tufanye kazi. Kwa hiyo Zara, wewe utafanya kazi, hatuambie utafanyaje kazi. Madam, sisi tuka tunafanya kazi na Efe, tumefanya kazi kubwa, tuko nafuatilia swala, kwa tunaomba na sisi twende tukaongee naye, tunaamini atasaini sisi kupitia sisi, mimi na Efe. Basi HR anamwambia pale, haya haina shida, wewe Zara ndio utaongoza jahazi, wewe na Efe mtaenda kuongea na Niniola, hakikisheni anasaini mkataba tuje tufanye kazi naye, sawa? Haya. Ivy anazingua. Ivy amekasirika eti mwanangu. Mwanangu videmu vingine bana. Kanaamka pale haku kanaondoka. Kamezira. Haya sasa huku nyumbani kwa kina Nora, mamake huyu hapa nini si alisema anaumwa. Kwa hiyo hii siku kama mbili hivi hajaenda kazini, yuko hapo tu nyumbani. Sasa siku hii amepata mgeni. Huyu mzee anaitwa Baba Ibeji. Aka kazee bana. Waga kanamiliki duka, duka lake linauza pombe za kienyeji. Mwanangu pombe yake ukipewa pombe ya 500 tu babu utalewa kuanzia hapa sijui mpaka wapi. Noma sana. Sasa kamekuja hapa kumtembelea mama yake Nora, sikalisikia mama yake Nora anaumwa, umeona? Sasa kamekuja hapa kumtembelea. Sema sasa mama yake Nora na yeye kwa Munjwanga na Gambe ni noma, maza anapeleka Munjwanga hatari. Ni noma sana. Sasa ndoga mteja mkubwa aka kazee bana, umeona? Sasa mzee alivyoona maisha yamekuwa magumu, aoni mteja wake nini, ikabidi katoke kule na pombe yake ya 500 ile noma sana yani. Kamemletea pale ti, kanakuja kumsaidia ili kapone, ili apone mapema. Umeona bana? Anamkabidhi pale kwenye mfucheki kwanza iliyofungwa babu, ni noma. Haya, muda si mrefu Nora naye anatoka kazini mwanangu, anafika pale ba, kufika pale ndo anakuta Maza ameshikilia ile kitu. Ana mind si anamfahamu. Anambia mama, kumbe bado unaendelea kunywa pombe. Si niambie utaacha kucheki hivi. Munju angaua hapa baba. Hii ndugu yangu usipewe kifuniko chake tu, ndugu yangu huamki siku tatu uendi kazini. Nora ana mind kinoma, anamwambia we mzee, hivi unajipenda eh? Unataka kuishi maisha marefu, ushe kukatwa hizo ndevu na chupa moja moja, changanya mbaliga sepa.
Hapa, ondoka hapa. Mzee baba Ibeji huyu hapa ana mind sana, wewe mpumbavu nini? Unaniambiaje mimi niondoka? Mimi mzee kabisa, afu unaniambia mimi niondoka? Mimi namsaidia mama yako apone mapema, afu unaniambia mimi niondoka? Una bahati tu mama yako hapa, ningekucharaza makofi mshenzi kabisa wewe. Baba ondoka. Mzee amewaka mwanangu, umeona? Asema kile kitendo mwanangu kinamuumiza kinoma Nora, umeona? Kumbe mama yake anamwambia mimi naumwa, kumbe haumwi wala nini, anataka apate munjwanga. Yeye ndo anaenda kupiga gambe, umeona? Noma sana mwanangu. Da, haya sasa unakumbuka kwamba Cassandra na Catherine ni mapacha eh? Sasa Cassandra mwenyewe ndo huyo hapa. So unakumbuka kwamba alitoweka tu ghafla, umeona? Alitoweka ghafla akakimbia, hakujulikana ameenda wapi. Kumbe alienda mafichoni mwanangu. Alikuwa anaogopa kutafutwa afu akapatwa na yule jamaa anaitwa Wole. Jamaa ametoka jela sasa anamtafuta kinoma, si alipiga mpunga. Sasa kuona litaniua lile, bora mimi nijisalimishe nisepe zangu. Akasepa huku yuko mafichoni hapa. Hasa huku mafichoni aliletwa na mtu wake nani? IK. Kumbe Cassandra na IK ni mtu na mpenzi wake, umeona? Ni mtu na mtu wake. Afu Cassandra ndio mamake OG kabisa na Ivy, umeona? Yule kule Catherine anajifanya tu ni mapacha hawa, umeona? Sasa ametulia hapa siku ya usiku, asikia mlango unagongwa. Anajiuliza nani tena amekuja? Kwenda kufungua hivi mzee IK amefika hapa, umeona? Anamkaribisha, anaingia ndani, anaanza kupiga story. Umeona, wanapiga story kinoma noma, eh? Anamwambia bwana kule sasa hivi afadhali kampuni. Catherine alivyoishika anafuatilia vitu na at least kidogo naanza kuona mwamko unavyozidi kuendelea. Basi Cassandra anamfurahisha sana ile neno sema sema sasa Cassandra amemisi mibinuko, anamkumbatia pale anamwambia yani kwa kweli Ike nimekumisi, yani nimekumisi kweli, natamani tukabinuke sasa hivi. Ike anamwambia sikiliza, sasa hivi sio muda mzuri babu, sasa hivi sio muda mzuri, sasa hivi akili hata haziwazi mibinuko sasa hivi yani. Ndio hivyo bwana. Haya, sasa ulikuwa unataka kumuona mzee Wole? Mzee Wole huyu hapa sasa. Huyu mzee ni mafia kinoma noma mwanangu, ukimess na maisha yake umemess na maisha yako babu, umeona? Jino kwa jino, moto kwa moto. Huyu hapa mchizi hapa bwana ndo kwenye godown lake bana, ukizingua mtani anakuteka anakuleta huku, umeona? Sasa mchizi aliyetekwa hapa kazingua, sikamdhulumu pesa na yeye. Alafu mzee akimpigia simu jamaa arudishwa nini sasa? Mzee ana vijana wake, kamtumia vijana wake, wamemdaka wamemleta hapa, umeona? Sasa mzee anasema sikiliza, hemletee prize hiyo. Mzee analeta prize, sijui anaenda kubinya nini huyu, umeona? Anachukua pale prize anasema hamna, hapana, hem ngoja nifanye kwa mikono yangu mwanangu. Anampiga bonge moja ya kabali. Jamani kutikisa tu miguu ile mara anakata moto mwanangu. Sasa huyu mzee Cassandra na IK ndo alimwibia hela mwanangu. Kwa Cassandra alisepa kumkimbia huyu mzee. Haya bwana, siku hiyo hiyo sasa baada ya shughuli ile kuisha, wakati huo sasa Catherine yuko kazini bwana, umeona? Ametulia zake pale, anamwelekeza sijui sekretari mambo gani ya kufanya pale, mara anashangaa simu inaita, kupokea hivyo anasikia sauti ya kiume. Alo, habari yako Cassandra?
Salama. Nani?
Sikiliza, usijifanye hujui kama mimi ni nani. Mimi ni Wole na ninajua unajua nimetoka gerezani. Sasa jiandae na kufata. Ulijifanya kunidhulumu pesa zangu na kufata.
Sasa anavyosema hivyo Catherine haelewi maskini, umeona? Alafu hadi simu alipewa atumie simu ya Cassandra mwenyewe, umeona? Sasa Catherine haelewi, anasema huyu nani?
Ni mzee Wole mwanangu. Da, sijui mwanangu itakuwaje. Tukutane episode 3 babu, umeona? Episode 1 nishakuwekea hapo chini kwenye description. Fanya kaicheki mwanangu, uje tulianzia wapi tunaenda wapi. Umeona? Ili dude ni noma sana. Mzigo unaitwa Band of 5, hii ni episode namba 2. Umeona? Twende kwenye episode namba 3. Hakuna kulaza kitu. Haya, hii ni 4 FLiX, sikiliza tukusimulie story kali tari.